Timu mbovu msimu huu Yanga. Hii ni siri nakupeni.
Timu mbovu,
Very poor football player.
lakini waliosema waliwafunga
Hiyo kiingereza cha ndani kabisa.
Yaani katika timu mbovu msimu huu itamaliza nafasi ya 10 Yanga. Ile top 5 6 haipo.
Haipo.
Yanga haipo, itoe.
Haipo.
Yanga hiyo.
Yanga haiwezi kushika nafasi ya 4, haiwezi kushika nafasi ya 3, ya pili, ya ngapi hawezi kwa sababu kuna watoto sasa hivi. Yaani msimu huu Yanga chini huko mkiani.
Ni hatari.
Klabu bingwa msimu ujao hachezi.
Ah, ndugu yangu waliwafunga hao.
Nisikilize, sisi tunavyoongea hivyo mimi natumia takwimu.
Mipango, mipango. Kimipango tu.
Kwani tutumie takwimu? Dabi ya Simba na Yanga uliona?
Eh.
Si uliangalia vizuri? Ukiangalia Simba alidominate kila sehemu. Yanga walituzidi kwenye mipango tu. Na tushaelewa sasa hivi wao mipango wao wanatumalizia wapi. Bas, waambieni hivi.
Shughuli imeisha. Au finishing.
Bas. Shughuli bas, kazi wanayo.
Finishing.
Basi tushajua.
Bas.
Tunasingizia tu JSM JSM.
Bas.
Kumbe kitu kipo. Tushakijua.
Mmeshasanuka.
Ah, tushajua imeisha shughuli.
Imeisha shughuli.
Shughuli imeisha. Yaani sasa hivi
Kwa dabi inayokuja mna
Wajiandae, wajiandae.
wajue sio dabi na ngoja, sio dabi, sio dabi.
Waambie wajiandae, wajiandae mapema kabisa.
Kesho wakitaka waje kwa Mkapa.
Kesho tu.
Waje, si waje.
Tunawakaribisha.
Waje hapo kwa Mkapa hapo.
Tunawakaribisha.
Alafu mwambie Ibrahim Morris tayari yupo.
Mara sita lakini, mara sita lakini Mandala.
Goli tatu tu hizi au kuna kingine?
Ah, mbona ba.
Ngoja nimuulize swali. Si mashabiki wa Simba tunavyosema kwamba wana Simba tulizishi labda na mpira wetu. Yaani tumaanishi kwamba tulizishi eti Kisanga anacheza vizuri, hakuna. Sisi tunamwangalia Mamelodi. Sisi tunamwangalia National hali mpira wake. Kwa hiyo sisi tunataka mpira wetu tucheze zaidi ya Mamelodi na National, sio Yanga.
Shughuli imeisha.
Hivi umetuelewa vizuri? Kwa hiyo ukimsikia mwana Simba kwamba hatulizishwi na mpira, yaani hatumaanishi kwamba tunamwangalia Yanga, tunamwangalia Mamelodi.
Sundown.
Ndio watu tunaangalia sisi hao.
Tuko malizia hapo sundown.
Sundown ndio hiyo. Na ndio nini?
So sundown.
Mimi kizungu kidogo kimekaa pembeni. Sikiliza. Mamelodi waliangalia wachezaji wao wakasema wachezaji wetu si kwa mkopo watakiwa wapelekwe Simba. Ndio timu ambayo wanaweza kukuza nini? Viwango vyao.
Viwango vyao.
Kama wanabisha muoji siku yule Selemani Mwalimu, muulize Wydad alivyokuambia wanapelekwa Simba kwa mkopo, wachezaji wote wa Wydad wakaanza kushangilia, waone na timu kubwa, waone na timu kubwa.
Oh, ndugu yangu Mandala. Kwamba mwalimu alipokuwa anakuja Simba
Watu wote wakaanza kushangilia, unaenda timu kubwa, unaenda timu kubwa, unaenda timu kubwa. Sasa hivi Simba mchezaji asiyojua mpira ni Ahmed Ally, kwa sababu yeye ni msemaji.
Ah, sawa wewe toka, utatoka.
Ndio hajui, hajui kucheza mpira, hajui.
Utatoka. Ah, sawa nashukuru.
Yaani kwa mbaya hajui kucheza mpira.
Ah, usiseme hajui.
Hawajaelewa. Ndio mchezaji pekee ukimweka kidogo anaweza Lakini yani wachezaji wote anajua.
Usiseme hajui. Sema hana mazoezi. Ah, sema anajua, sema anajua.
Ahmed Ally jamani anajua mpira kumbe.
Anajua mpira. Nashukuru sana, piga makofi tafadhali.
Piga makofi. Oya, Lord Modo, Lord Modo. Lord Modo.
alitaka kuharibu kazi.
Ataka ningemfukuza hapa.
No, huyo hajanielewa.
Ningemfukuza hapa.
Huyo hajanielewa kitu kimoja. Yaani anachomaanisha kazi ya Ahmed Ally ni msemaji au ni afisa habari wa Simba.
Ukisema hajui ni kama chuki.
Umeelewa? No, uelewi. Afisa habari. Kwa hiyo kwenye swala uwanjani pitch ndio mtu pekee labda unaweza kusema yule ukimpanga atacheza vibaya.
Kwenye bonanza ulikuja kwenye bonanza.
Umeelewa? Lakini wachezaji wa Simba wote paka wanaokaa benchi, wanaobeba wote.
Kabisa. Wako vizuri.
Wote. Yaani sisi tukaamua siku tukachukua wale madaktari wale tukawavalisha jezi wakacheza dabi na Yanga na tunashinda.
Ah, ndugu yangu. Yanga gani?
Wale madaktari wale madaktari wale wanaweka beacon wale wote wale.
Yanga ya Conte.
First aid wewe.
Wote wale first aid si nani wote. Valisha jezi ama ngumu vaa namba 9 na Yanga wanakufa.
Tunawapa nyuma mwiko.
Wanakufa.
Basi.
Yanga hii.
Hiyo wewe Yanga gani?
Hiyo hiyo Yanga
Wote Yanga gani?
wale Yanga gani?
Wote Yanga ipi unajua wewe?
Ipi? Ipi? Yanga Doumbia.
Hiyo hiyo.
Hii ambayo imewafunga juzi.
Ah, ile goli ile mama.
Ngoja. Wale Yanga gani?
Huyu media gani wewe?
Hii ambayo imewafunga juzi.
Ndio ngoja.
Shamba Tafadhali.
Kishamba huyo, Yanga gani unataka wewe? Yanga gani unataka wewe?
Hiyo Yanga ipi unazungumzia wewe?
Kwa sababu ngoja nimchambulie Yanga yake. Hiyo Yanga yenu nyinyi kuna Doumbia, si kuna nani, si kuna Ecua.
Ndio.
Yule Ecua yani kidogo kidogo kwa mbali. Yule Ecua kwa mbali sana ndio unaweza kumfananisha kwa mbali, sio kumfikia kiwango.
Anaweza kaanza first 11 Simba.
Nani? Ecua hamna hata benchi akai.
Ah, wewe. Hayupo, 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 hayupo.
Yule nisikize, Ecua hata nisikize, hata kiwango cha kukaa kwenye mashabiki VIPB akai.
Hayupo. Tunamfukuza. Tunamfukuza.
Sio kwanza VIPB akai.
Tunamfukuza.
Za ndani hizo.
Ecua Yanga ndio timu, yani katika timu inaongoza kwa wachezaji wabovu msimu huu Yanga. Na ndio timu ikicheza mpira mashabiki wanalalamika. Hiyo sio Yanga hiyo. Hiyo sio Yanga, wanalia. Yale wanalia. Kocha wamempost jana kocha wao.
Wanasema na kocha
Comment nyingi hawamtaki kocha.
hawamtaki.
Lakini si anashinda.
Nani?
Kocha.
Kushinda nini?
Ameshinda nini?
Uje kushinda.
Si anapata matokeo.
Ah, sawa ndio kashinda.
Umechezaje?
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 Muhimu si alama tatu.
Alama tatu zina mwisho. Kuna siku utakuja kuharibu. Wategemea alama tatu.
Wanasema acheki eti.
Eti kocha atacheka.
Tutamchekesha. Tutamchekesha.
Atacheka. Yule kocha atacheka.
Tutamchekesha.
Na atacheka tu.
Tutamchekesha.
Atafurahi.
Unisikilize.
Jamani nashukuru sana.
Waambie hivi, wapelekee taarifa kwa Yanga. Wapelekee taarifa Yanga. Waambie hivi Yanga. Ujanja wao tumeujua, kodi zao tushazijua, msimu kazi wanao tunasema basi. Imeisha hiyo baba.
Wamekwisha.
Basi.
Kuelekea mchezo wa Jumapili dhidi ya Gaborone, una lipi la kuambia kucheza kule mkiwa ugenini
Imeisha hiyo baba. Tushaua baba.
Nani?
Gaborone United?
Sikiliza, sisi ndio mafaza tekniki wa michuano ya kimataifa. Kama hujui labda ni msomaji vitabu vya dini. Simba imetabiriwa katika vitabu vya dini kwamba ndio timu itakuja kuleta ubingwa wa Afrika.
Sahihi baba.
Simba.
Simba. Sasa wewe kama unabishana vitabu vya Mungu bishana.
Sahihi.
Kitabu gani?
Asikutaji kitabu gani? Wewe tafuta soma.
Tafuta kasome.
Soma vitabu vingi vya Mungu.
Kasome.
Kapekue pekue utaona.
Wasio wavivu wa kusoma, wasio wavivu.
Ndio kitabu, ndio timu iliyotabiriwa na ndio timu imepewa dhamana ya kukomboa mpira Simba Sports Club.
Sahihi.
Sisi Simba tumepewa dhamana ya kuokoa mpira Tanzania, na ndio maana ukisikia kipa hata Tanzania lazima atoke Simba.
Yaani Simba ikiondoka taifa limekufa. Yes. Kabisa.
Sahihi.
Tanzania lazima atoke wapi? Simba.
Sahihi.
Umeona mtoto tunamchukua sisi ndio Tanzania wani sasa hivi. Tumwafuata sisi JKT tukwambia nyinyi japo ni timu ya jeshi, tunawaheshimu ni jeshi, lakini kwa kibali tulichopewa sisi na Mungu, nyinyi hamfai kukaa na Tanzania wani.
Mandala, nataka tumuongeze kidogo kocha Suleiman Matola.
Tukapewa kocha mzuri. Wewe unamwona mbaya?
Hapana.
Wewe unavyojua wewe toka uanze uandishi wako, yani kocha anafanya anaitaka vitu gani ndani ya timu? Wewe unapoona.
Sawa. Na
Ajibu swali sio sawa. Kocha analeta vitu gani kwenye timu?
mabadiliko.
Ngoja nikufundishe kitu kimoja. Nyinyi waandishi wengi nyinyi mpira mjui, mpo tu. Kwanza una nini? Ile nini ile ya visa, una passport ya kusafiria unayo?
Tuendelee kunifundisha.
Ah, ngoja unayo? Jibu, unayo passport?
Sina.
Jiandae, tafuta passport. Wewe unayo? Tafuta. Nyinyi sio mnazo passport? Jiandaeni, msimu ujao Simba inaenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo mnahitajika waandishi wote mbebe kwenye ndege mwende mkaandike historia.
Sawa, tumuongelee Matola.
Umeelewa? Kwa hiyo unapomwongelea Matola unamwongelea kocha mzoefu. Kwanza kakaa na timu muda mrefu. Alafu cha pili, kazi ya kocha sio kumfundisha mchezaji kucheza mpira. Kazi ya kocha ni kuleta mifumo.
Yes.
Unanisikia vizuri? Kazi ya kocha kuleta nini? Mifumo na tekniki za ushindi. Kwa hiyo Matola anaelewa mifumo na tekniki za ushindi. Umemwona leo Ibrahim Morris, ushawahi kumwona anacheza? Kabla hii ligi inaanza ushawahi kumwona kutoka Simba Day, ushawahi kumwona anacheza mechi yote? Leo umeona alivyoingia? Kafanya nini? Watu tulijua Messi. Mimi na kwa tulipokaa tuko tunabishana kule. Yule Messi na Ibrahim Morris, Messi tunabishana.
Sahihi baba.
Wote tuko tunabishana kule.
Sahihi.
Siko tunabishana bana kwa wanalifanya. Kwa hiyo hiyo ndio Simba. Simba inatengenezwa compound of football. The revolution of football in Tanzania.
Ya Matola.
Simba Sport. Hiyo kitaalamu hiyo baba.
Ya Matola hiyo. Kwa hiyo unazungumza sasa mbele ya kamera kwamba ni muda sasa viongozi wamtazame Suleiman Matola kama kocha
Za ndani hizo.
Hatuwezi.
wa bora.
Ngoja ngoja ngoja. Ngoja nimsaidie. Ngoja nimsaidie. Ngoja nimsaidie. Hatuwezi kuwapangia viongozi cha kwanza. Ila ikitokea viongozi kuna vitu wakivifanya tu vile tunawaambia.